Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa kwa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa siasa katika taifa la Kenya. Rais wa Kenya ambaye ni amri jeshi mkuu ametangaziwa hatari kubwa. Hatari hii ni gani? Nani ameitangaza? Na hii inamaanisha nini haswa kwa uongozi wa Kenya? Kuna sauti ningependa kuiweka hewani tuisikize, ambayo inarusha ujumbe ama habari mbaya ambayo inaonekana ya kutisha kisiasa, imetumwa kwa amri jeshi mkuu humu nchini Rais William Ruto. Nani ameutuma ujumbe huu hatari? Sio mwingine ila tu ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Naomba tumsikize.
Tangu history ya multipartyism ianze 1992, sijakuwa pande ya kushindwa. Pahali unaona Riggy G, hapo ndio ushindi huko na tutashinda uchaguzi. Na nikwambie Kasongo, mimi ndio nilikusaidia ukakuwa rais, nikakupatia kura 4 million ya watu ya Mlima Kenya. Sasa ujue wale wanajua kujenga wanajua kubomoa. Si tulijenga Kasongo, tubomoe? Wangapi wanasema tubomoe? Harambee, mnasema bomoa. Harambee! Sasa Mlima Kenya imeshikana kama simiti chini ya mimi na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Since the year 2002, watu ya mlima na watu ya Ukambani tutaweka kura yetu kikapu moja.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Alizungumza siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2026, siku ya Jumanne, wakati walikuwa na Stephen Kalonzo Musyoka na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani walipokuwa wanaendesha siasa na mambo ya kuomba watu washike card, yaani waweze kusajiliwa kuwa wapiga kura eneo la Ukambani. Habari mbaya ambayo Rigathi Gachagua alitangazia Ruto ni kusema ya kwamba Rais William Ruto alishinda uchaguzi wa mwaka 2022 kupitia kura za Mlima Kenya. Kwa sababu Rigathi Gachagua hawezi kuwa katika mrengo ambao haushindi kura. Sasa katika uchaguzi ujao wa 2027 penye atakuwa mrengo huo ndio utashinda uchaguzi. Na kutangazia Ruto hatari kwa kusema ya kwamba Mlima Kenya imeshikana kama simiti, Mlima Kenya East, West and South penye Wakamba wapo, na kura zote milioni 4 Ruto alizozipata katika uchaguzi uliopita hawawezi kumpigia Ruto, ila tu watapiga upande wa upinzani na kumtuma nyumbani Rais William Ruto kisheria kwa kumshinda hadharani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kuomba ukaweze kusubscribe, sambaza link ya kanda hii kuelekea group 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, na uwashe kengele. Sasa Rigathi Gachagua anataka kuhakikisha ya kwamba amelipiza kisasi kwa Rais William Ruto kwa madhambi, kwa maovu aliyomfanyia wakati alikuwa naibu rais, kwa sababu aliweza kusimamia juhudi za bunge la kitaifa na bunge la seneti wakati walianzisha na kufikisha mswada bungeni wa kumung'oa Rigathi Gachagua. Ruto hakumtetea Rigathi Gachagua, aliweza kupitisha hayo yakafanyika. Ndio maana Rigathi Gachagua Yuko na hasira kubwa za kisiasa na kuhakikisha na kuanza kuhapa na kusema ya kwamba atahakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani 2027. Tusikize hapa penye anasema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president.
We shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Ukimsikiza Rigathi Gachagua vile anazungumza, ni ishara tosha kwamba yuko na hasira kubwa na anataka kuhakikisha Ruto ameenda nyumbani. Lakini kumtuma kiongozi yeyote nyumbani lazima uwe na kura nyingi zaidi ama uungwe mkono. Tumeona Rigathi Gachagua anapojaribu kuunganisha mrengo upinzani ili kumuondoa Ruto wakishikana na Dr. Fred Matiang'i, Martha Karua, kina Eugene Wamalwa, George Natembeya na viongozi wengine akina Martha Karua hapa na pale na Justin Muturi. Tumeona upande huu mwingine wa vijana wa Gen Z kuanzisha mchakato wa kusema ya kwamba niko kadi. Tumeshuhudia baadhi ya vijana wa Gen Z wakisema ya kwamba niko kadi inamaanisha somebody must go. Kwa sababu waliposema somebody must go wakati huo walishindwa kufanikisha shughuli hizo. Sasa wakaleta niko kadi kwa sababu hiyo ndio itafanikisha somebody must go. Wamesema ya kwamba ikifika 2027 watajaribu kila uwezalo kuhakikisha ya kwamba uongozi wa taifa umebadilika, na hata kuanzia kiti cha chini kabisa cha uwakilishi wodi hadi kiti kile ambacho ni cha enzi kiko Ikulu ya Kenya. Ndio maana wameanzisha mchakato wa kuhakikisha ya kwamba wamebadilisha uongozi katika taifa la Kenya. Ikumbukwe ya kwamba vijana hawa waliweza kuvamia afisi za IEBC jana tarehe 31 mwezi wa tatu, wakati ofisi hizo ziliweza kufungulia usajili wa wapiga kura, wakasema ya kwamba wameanza na watajaribu kuandikisha zaidi ya milioni 14 ziwe za vijana ili wabadilishe uongozi humu nchini. Tusikize what they said yesterday.
Tuko Kadi is not a Nairobi-based initiative. It's a Kenyans-led initiative. As the young people, we are going to come out to register, to vote in large numbers compared to what happened in the last election, where at least 8 million Kenyans did not come out to register for voting. My next biggest call to the youth is turning up as alternative leadership, turning up as aspirants in these different dockets. So turning up for MCA seats, turning up for MP seat, turning up for the senatorial, the gubernatorial, and women rep, and even the presidency. It is our time to make change. Come 2027, we'll be at least 14 million young people in the ballot. That means we have the voice.
Kumaanisha vijana wamejitolea. Wakati ukifika wa kupiga kura ni kuamka asubuhi na kupanga foleni ili kubadilisha uongozi, kwa sababu wanataka viongozi wale ambao watahakikisha afya ya Wakenya wote iko sawa. Elimu imefanikishwa katika taifa la Kenya, vitabu za kutosha ziwe zinatumwa shuleni, kuajiriwa kwa walimu kuwe kunazingatiwa, ujenzi wa barabara, masuala muhimu haswa ajira, kwa sababu wanasema ya kwamba vijana wengi wamesoma lakini hawana kazi licha ya kumaliza masomo. Wengine wana stakabadhi muhimu, astashahada, degrees, masters, lakini wako nyumbani hamna kazi. Wanataka kuhakikisha wamekalisha vijana, wamekalisha viongozi ambao wanaelewa umuhimu wa masomo ili kuweza kuwatambua wale ambao wamesoma ili kupata ajira humu nchini. Na Ruto anaendelea upande huu mwingine kuhakikisha kwamba naye amechaguliwa 2027 kwa sababu ataeleza report form, ataionyesha wazi kwa Wakenya kile ambacho amefanikisha kufanya kwa miaka 4.5 kwa kukaa Ikulu kama rais. Kama ni ujenzi wa barabara, atasema ni kilomita ngapi aliweza kufanikiwa kujenga.
Kama ni elimu, atasema hela ni ngapi alitenga kufanikisha elimu ya bure, ama kutuma hela za HELB kwa vyuo vikuu, atasema ni hela ngapi na zimesaidia idadi ya wanafunzi gani. Ataeleza hayo yote. Ikiwa ni SHA ilikuwa inafanya kazi kwa hospitali fulani fulani, aeleze watu ambao waliweza kupata usaidizi kupitia mfumo wa bima mpya ya afya SHA baada ya kuanzisha na kufutilia mbali NHIF. Ataeleza kila kitu ili Wakenya waone ikiwa watamchagua kwa mara ya pili. Uamuzi ni wako, na sisi hatuungi mkono mrengo wa upinzani, hatuungi mkono serikali. We remain non-partisan because our work is just to inform you the current affairs in this Republic of Kenya. What do you think? Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here once you are. Now remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.
Thank you for watching. Adios.